Mimi nimepata taarifa mnamo saa 2 za usiku baada ya kuwa nimepigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji cha Kashelo B Bwana Juma Rushanga. Alinipa taarifa kwamba kuna mama mmoja akapigwa radi wakati mvua zilipokuwa zikinyesha hiyo jioni saa 12. Baada ya kupata taarifa hizo, ilibidi niwasiliane na mkuu wa kituo cha polisi, lakini sikuweza kumpata kwa urahisi hadi mpaka nilipofanya utaratibu mwingine wa kumpata. Na tumelala, asubuhi yake ndipo niliweza kumpata mkuu wa kituo cha polisi, tukawa tumeambatana kuja mpaka kwenye eneo la tukio. Taarifa zilisema kwamba wakati mvua zinanyesha hiyo jana mnamo saa 12 jioni, radi ilishuka na kuweza kumpiga huyo mama aitwaye Pendo Charles Bundala ambaye alikuwa na umri wa miaka 21. Tukisema kwamba ni hali ya ushirikina, sio sehemu moja tu hii, tunasikia matukio sehemu mbalimbali yakijitokeza kwa ajili ya watu kufa kwa ajili ya radi. Lakini mimi binafsi ninavyokuwa naona ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu radi haina kinga. Wito wangu kwa wananchi waache imani za kishirikina, waone tu kwamba ni jambo la kawaida, kwa sababu kila mmoja huwa anaondoka kwa staili yake. Polisi kufika wameruhusu mwili uweze kuzikwa na taratibu zingine ziendelee kama kawaida.